Babu Kipe, hivi unajua ni jukumu gani lililokuleta katika hii maya? Au umesahau kazi niliyokupa? Maana naona unakwenda tofauti kabisa na mimi. Na ni muda sasa nimekupatia, hakuweza kuifanya kazi yangu. Kwa nini Babu Kipe?
Mama, usijali kuhusiana na hiyo kazi yako, kwani mimi bado nipo naendelea na uchunguzi, na hili jambo hatuhitaji kulipeleka haraka haraka, kwani nitafeli. Naomba unipatie muda ili niweze kufaulu.
Sasa nitakaporudi kwa wakati mwingine, nahitaji majibu ya kutosha na sio ya maneno yako yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Tumeelewana?
Sawa mama. Ha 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 ha. Siri ya ardhi na mbingu aijuaye Mungu. Siri ya kazi yangu naijua mwenyewe.
Kipe, unajua kuwa nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yako.
Kwa nini Kitego?
Baada ya kusikia muuaji amekuja pale kwenu na alitaka kukuua, basi nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana na paka nilihisi mwili wangu kuingiwa na ganzi.
Jamani, haya yameshapita. Hutakiwi kuwa na wasiwasi. Kwani kwa sasa nina rafiki ambaye kila muda ananilinda na kila niendako anajua. Hata hapa tulipo anatuona. Kwa hiyo wala usijali kuhusu mimi. Kwa sasa unatakiwa umakini kwa upande wako, kwa maana huyu muuaji hachagui.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Alafu kuna
Kitego, acha mimi niende nyumbani, kwa maana ni muda mrefu sasa. Acha niwahi, tutaonana siku nyingine.
sawa, lakini kuna tatizo uliyopata, nimeamua nikujie na dawa ili iweze kutibu na uweze kuwa imara.
Shukrani.
Da, sijui kwa nini kila ninapokutana na Kipe basi mwili wangu unaingiwa ganzi tu. Natamani hata kumwambia, lakini mdomo unakuwa mzito na sijui hata kwa nini. Lakini yeye mwenyewe ni mtu mzima, atakuwa kashajua, ila ananifanyia kusudi tu. Lakini ipo siku moja tu mambo yote yatakuwa sawa.
Kijana, unafanya nini huko msituni? Alafu ukiangalia si sehemu salama hii na uko peke yako.
Hapana, nimeagizwa kuja kuchumba dawa na mjomba wangu. Na mjomba wangu ni mtabiri ya maa Zonge. Baada ya hapo narudi mayani.
Sawa. Lakini hii sehemu si sehemu salama. Nadhani umeshasikia taarifa za muuaji ambaye anafanya mauaji katika hii maya. Na ukiangalia uko peke yako. Kwa hiyo ukishamaliza kazi ya kuchuma dawa inabidi urudi nyumbani tu, maana si sehemu salama kwa wewe hapo.
Sawa.
Hivi huyu babu Kipe anitafutia nini mimi? Kwa nini ameingilia jukumu lisilomuhusu? Ina maana hii ndiyo kazi niliyompa ya kuzuia mipango yangu niliyopanga? Sasa na yeye asipoangalia nitamchanganya kwenye kafara zangu, au nikazichukua nguvu zake na akabaki mweupe mfano wa karatasi iliyokosa maandishi.
Wewe ni nani? Na uwezaje kufika hapa mahali ambapo nakutaga mimi na Zoti? Au utakuwa wewe muuaji?
Hapana. Mimi ni mwanahimaya kama na himaya nyingine. Na hapa nimekuja kutafuta dawa.
Sawa.
Kimbo, hauna ujanja. Na leo nimekuweza. Yaani umeshindwa hata kunigundua kuwa mimi ni nani. Ina maana kwa nafasi hii angekuwa muuaji, angekuwa tayari amesha kuangamiza.
Ni kweli Zoti. Ila nilikuwa na wasiwasi mkubwa tu, sikuweza kuamini moja kwa moja. Ila nilikuwa nangoja wewe uanzishe vita na mimi nimalize.
Kimbo, umeshaanza kujiami kwa maneno. Umeshindwa kwa vitendo, umeona ujiami kwa maneno sasa. Hebu tuachane masuala hayo. Na vipi kuhusu Kipe? Anaendeleaje kwa sasa? Maana wewe ndio mlinzi wake, lakini upo huku. Unafanya nini huku?
Kipe kwa sasa anaendelea vizuri tu na nimemwacha nyumbani. Nimeona nije kutembelea rafiki yangu.
Sawa, na unaweza kurudi. Maana sidhani kama Kipe atakuwa mali salama kwa wakati huu.
Kweli nimeamini kuwa milima haikutani, ila binadamu tunakutana, kwa sababu ni muda mrefu sana sijakutana mimi na wewe, ila ni kama bahati mimi na wewe kukutana hapa.
Ni kweli, maana ni muda mrefu sana tangu nikutane na wewe. Hatimaye na leo tumeonana tena.
Ila mbona leo upo tofauti sana, na nilishakuzoeaga kuwa unatembea na ile fimbo yako, lakini leo haupo nayo. Nilijua tu kama wewe sio yule mwindaji. Alafu huo uchawi unaotumia mbona ulishakatazagwa zamani tu, kwa sababu huo uchawi sio mzuri. Kwa maana hata yule muuaji anakuja kwa njia tofauti tofauti na kwa sura tofauti tofauti.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba usitumie tena huu uchawi, kwa maana wazee wa hii himaya akija kukuona basi itakuja kuwa matatizo juu yako.
Sawa, nimekuelewa. Ila sikuwa na lengo baya. Nilikuwa jaribu nguvu zangu tu.
Na vipi kuhusu mjomba wako mtabiri, anaendeleaje? Maana ni muda mrefu sana sijaonana naye.
Mjomba aendelea vizuri. Ila alipata na matatizo. Kwani muuaji kuja nyumbani na kutaka kumuua. Babu Kipe aliweza kumsaidia.
Basi sawa, acha mimi niende, ila mwambie kuwa nitakuja kumuona muda si mrefu.
Zonge,
Imara. Kipe, ulikuwa wapi? Maana ni muda mrefu tangia mimi nifike. Na ulienda wapi?
nilitoka kidogo na nilienda matembezi, maana nilijihisi mpweke baadaye kuniacha peke yangu.
Basi kwa sasa naomba kuwa mwangalifu, maana muuaji hatujui amejipangaje.
Sawa Kimbo, nimekuelewa.
Mtabiri, pole sana kwa yote yaliyokukuta, kwa maana nilisikia kuwa muuaji amekufuata hapa kwako na alikuwa na lengo la kukuua, ila Babu Kipe ndiyo aliyekuokoa.
Ni kweli kabisa juu ya hayo uliyosikia, na ana ukweli ndani yake. Lakini nimebaki na maswali ambayo sijapatia majibu yake. Hivi huyu muuaji amewezaje kujua kuwa mimi naishi hapa? Lakini huyu muuaji amewezaje kupata ujasiri wa mimi kunifikia mpaka nyumbani kwangu, aliyakuwa mimi ni mtabiri ndani ya himaya hii yote? Sasa basi, hili alilolifanya ni kubwa sana. Wanaimaya inatakiwa tujihadhari juu yake, kwa sababu inaonekana kabisa dhahiri shairi kuwa huyu muuaji tunaishi naye miongoni mwetu.
Ni kweli unachokisema mtabiri, na tunatakiwa tuongeze umakini mkubwa sana, kwa maana huyu muuaji kama ameweza kukufuata wewe, basi ashinde kunifuata mimi au mama. Na hizi taarifa lazima nimfikishie mama kuwa huyu muuaji yupo karibu na sisi.
Lakini nina swali juu yako Kitego, umewezaje kugundua na kufahamu kuwa nilitakiwa nifanyiwe mauaji mpaka nyumbani kwangu? Kwa sababu mazingira ambayo mimi amenikuta sio mazingira sahihi ya kugundua wanaimaya wengi sana, hususan wewe.
Mtabiri, kuhusu hilo usijiulize sana. Wanaimaya wote wananitambua kuwa mimi ndiye chifu wa umbea ndani ya hii himaya.